Hakuna asiyejaribiwa, na kila mtu anajaribiwa kwa nafasi yake, kwenye engo yake. Kila mtu hapa, kila mtu anajaribiwa hapa, kila mtu. Hakuna ambaye yuko salama kwenye ishu za majaribu, hayupo. Kila mtu anajaribiwa. Mwingine kabisa hapa majaribu yake ni pesa tu. Siku akiwa hana pesa atamshika Mungu vizuri kabisa, hana shida. Siku akishika hela amemwacha Mungu, ni jaribu hilo. Siku akiwa hana hela kanisani utamwona kila siku hapa. Siku akiwa ana pesa humuoni tena, ni jaribu, ni jaribu hilo. Mwingine sio pesa, mwingine ni akiwa hana hela. Akiwa na hela ndo kabisa kanisani humuoni, kwa sababu atakwambia mtumishi, unajua sina sadaka, sina sadaka, naendaje kanisani? Natoa nini? Wenzangu huwa wanaamka wanaenda kutoa, mimi sina, nimekaa tu kwenye kiti, kwa kweli siwezi kwenda kanisani. Umeona eh? Huyu issue yake ni nini? Pesa. Yeye akiwa hana ndo haendi, akiwa nayo ndo anaenda. Mwingine akiwa hana ndo anaenda, akiwa nayo haendi. Majaribu hayo. Wengine ni majaribu ya zaka tu, utoaji. Ana uwezo wa kutoa zaka ya hela ndogo ndogo hizi, 100,000 kutoa 10,000 hamna tatizo, 1,000,000 kutoa 100,000 hamna shida. Apate milioni 10 au 20 hatoi, ni nyingi. Jaribu, jaribu ni nyingi. Unanisikia? Ndio. Kuna watu kabisa kwenye zaka hawana shida, kwa sababu hela wanayotoa ni ndogo. Yaani yeye kutoa zaka ya milioni 1 kwa laki hamna tatizo, inamfaa Mungu hiyo, hana shida. Akipata 100,000 kutoa 10,000 hamna shida. Akipata 10,000 kutoa buku hamna shida. Apate milioni 10 kutoa milioni 1 anakwambia nyingi nyingi hii nyingi, anasikia inauma. Mwingine kutoa milioni 10 hamna shida, kutoa 20, kutoa kwenye milioni 20, kutoa milioni 2 hamna shida, apate milioni 100 kutoa milioni 10 nyingi. Majaribu hayo ya chini na ya juu. Na mwanangu mmoja simongei, ingawa kwa sasa hivi hatuko naye, ni wa muda mrefu sana, tangu mwaka 2017 huko. Alikuwa na hali mbaya kweli ya uchumi. Ni mwanaume kabisa, mtu mzima. Nikisema mtu mzima ni watu wenye umri mkubwa huko, kuanzia 60 na kuendelea juu huko. Yule ndugu, unanisikia, alikuwa hata shilingi 1,000 mfukoni hivi hakuna, hamna. Ukisikia hamna, hamna hata hela ya daladala atoe shilingi 1,000 apande daladala ile, alikuwa hana, hana, hana. Siku hiyo akaniambia, mtumishi, naomba uniombee kuhusu uchumi na hali mbaya sana na watoto wangu hapo na wajukuu na hivi na hivyo. Na ukweli kama mtumishi unaingia nani na roho ya huruma, tukaanza maombi yetu ya kufunga pale, Mungu amweke katika uchumi kabisa. Tena kabisa tulivyoanza, akatafuta shilingi 7,000 yake, sadaka ya kwanza hiyo, yaani alitafuta mbali mpaka akakopa shilingi 7,000 aje atoe, ajiungamanishe na maombi ya uchumi hayo. Akajiunga vizuri, Bwana akapokea sadaka yake vizuri. Pap, kazi ikaja ya kwanza ya milioni 1. Haraka haraka akakimbiza laki yake, mtumishi, 100,000 yangu hii hapa, zaka, zidi kuniombea. Nikachukua sadaka ile tukaomba vizuri, Bwana akampandisha, akapata nyingine ya milioni 6. Ta ta ta, 600,000 mtumishi, hizo hapo. Unaona eh? Hana shida. Ikaja ya milioni 10, ikaanza kuwa nyingi, ikaanza kuwa nyingi, kutoa milioni ikaanza kuwa nyingi. Sasa akaanza kutoa kwa mafungu. Sasa anatoa 300,000, baadaye anakaa roho inamsugua inamsugua inamsugua, anatoa zingine tatu nyingine inamsugua, anatoa nyingine 400,000, inamsugua. Nikamwombea rehema na neema, Bwana usiangalie moyo wake, endelea kumgusa. Akapata milioni 20. Oh, oh. Habari imeisha. Kutoa milioni 2 sadaka imeisha.
Mpaka ninavyoongea leo hii anatamani anirudie, lakini sitaki tena hizo habari. Naelewa vizuri eh? Jaribu limemwangusha. Jaribu limefanyaje? Limemwangusha. Kumbe ilifaa ashinde. Kama kabisa ulitoa shilingi 7,000 ukapanda ukaenda milioni 1, ukapanda ukaenda milioni 6, ukaenda 10, leo uko 20. Si utoe zaidi? Toa zaidi ili nini? Ziongezeke. Toa zaidi ziongezeke, uendelee kupanda huko 20, toa zaidi uende 50, toa zaidi uende milioni 100, toa zaidi uende bilioni 1, uende huko zaidi, tawale ulimwengu. Maana ukiwa na pesa kiuhalisia tu ulimwengu unautawala. Ndivyo ilivyo. Asikwambie mtu. Okay, tuache hilo. Nanisikia vizuri eh? Sasa watu wao wanafikia wapi? Majaribu hayo ya uchumi tu. Mwingine kabisa ana jaribu lake la pombe, la bia. Akiwa hana hela hanywi, si hana. Sasa anakunywa nini? Si hana na haumwi. Sasa hana. Mtu akipata hela yote, kuna ada ya mwanangu huyu, mwanangu huyu, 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 ile bakia ya chakula, hana ya kunywa. Siku zikiongezeka tu, anaanza bia tamu, bia tamu, anazikumbuka, lakini si anazo. Ah, Mungu anamnyima. Wewe sikiliza, wewe hela sikupi tena, kuwa tuna hela za kula. Majaribu, unapewa hela ya ada ya mtoto tu, hela ada ya mtoto, kulisha labda mume wako au mke, basi. Ukipata zaidi, utaharibu. Majaribu, majaribu hayo. Okay, mwingine ni kwenye ndoa. Bwana amekupa amani na mume wako, sasa unataka umpande kichwani. Mungu anafuta hiyo amani. Kabisa ndoa ilikuwa iko hovyo hovyo, ukaomba vizuri, Bwana akupa furaha na amani. Sasa unataka kumpande mwenzako, ukae hapo kichwani, usome na mguu mmoja kama nyoka kijogoo, ukae hapo juu na mguu mmoja hivi hivi. Mwingine kabisa ni mwanaume akiwa hana hela nyumbani ni amani. Yaani mwanamke ni mrembo, beautiful mama kabisa, mrembo mzuri body lotion. Ndio, kwa sababu hana hela, hana pesa, hana pesa. Siku akiwa hana hela, mke wake ni kituko, mke wake ni mbwa, mke wake ni nyau, takataka, vumbi. Kwa sababu gani? Eti ana hela tu, ni pesa tu hiyo, pesa tu. Kwa hiyo Mungu anasema, kumbe wewe nikupa hela, badala ujenge familia yako, sasa unakuwa kwazo, unanyimwa. Ni mtu mzuri, ni msomi, ana maujuzi, ana makampuni, makampuni hayaendi, ana biashara haziendi. Kwa sababu gani? Akishika pesa mke na analia kule, au kama ni mama akishika pesa yeye hapo ndani ndo baba. Nanisikia vizuri eh? Nanisikia vizuri eh? Majaribu hayo. Kwa hiyo unatakiwa fanyaje? Ustahimili, ustahimili. Haleluya. Sasa majaribu yanaanzia wapi? Soma Mathayo 26 mstari wa 41. Asili ya majaribu. Majaribu unayapata wapi? Maana ni kweli kila mtu anajaribiwa, lakini kuna aina za watu. Ni kweli kila mtu anajaribiwa, lakini kuna aina ya watu fulani wakifika level fulani za maisha ndio huwa wanaanza kujaribiwa. Hebu soma Mathayo 26 mstari wa 41, soma.
Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni.
Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Ehe.
Roho i radhi,
Roho iradhi,
lakini ni dhaifu.
mwili mwili ni dhaifu. Jaribu la waombaji hawa walikuwa hawaombi, sababu roho zao ziko radhi. Radhi ni kuwa na nini? Na utayari. Wako tayari kuomba, lakini mwili wao nini? Ni dhaifu. Majaribu yako hapa. Ukiwa tu na utayari wa kuolewa, ndio pale majaribu inaanzaga, inaanza. Anza mahusiano, hamna shida, tangaza ndoa.
Sasa vijana wametokea wapi? Mbona mwanzo hawakuwepo? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya pili, udhaifu. Sasa hebu tuangalie majibu ya majaribu, majibu maalum ya majaribu. Tuangalie unawezaje kuyashinda majaribu, majaribu ya aina yoyote. Haya ndio majibu yake haya. Narudia tena, majaribu yote duniani haya nakwambia leo, haya ndio majibu yake. Ukiyafuata unashinda. Naomba uanze kunisomea Mathayo 4 mstari wa 3 na wa 4. Soma,
Mjaribu akamjibu akamwambia,
sikiliza hapo. Huyu ni Yesu amechukuliwa na nyoka au Ibilisi, anaenda kumjaribu.
Mjaribu akamjia akamwambia,
Mjaribu akamjia akamwambia,
ikiwa ndiwe mwana wa Mungu,
ikiwa ndiwe mwana wa Mungu,
amuru kwamba mawe haya yawe.
amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
Naye akajibu akasema,
Naye akajibu akasema, imeandikwa.
imeandikwa,
Sikiliza hapo, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu,
mtu hataishi kwa mkate, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa
ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
cha Mungu.
Jibu la kwanza la jaribu lolote unalolipitia, ndoa, uchumi, familia, huduma, jibu la kwanza uwe na neno lililoandikwa. Sio kila neno ni jibu la jaribu, isipokuwa neno lililoandikwa. Sio kila jibu ni jibu sahihi, hapana, ila lile lililoandikwa. Unanisikia vizuri? Soma, hebu soma hapa, soma hii Mathayo 22:29.
Yesu
Ninawaambia hapa maandiko jinsi ya kushinda, maana hata mimi pia na majaribu yangu na nayashinda, nayashindia hapa, nayashindia hapa. Soma.
Yesu akajibu akamwambia, wapotea kwa kuwa hamyajui maandiko
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamuyajui maandiko, kwa hiyo wala uweza wa Mungu.
wala uweza wa
Kwa hiyo kumbe wewe unapotea kwa sababu haujui neno lililoandikwa. Kumbe wewe ndoa yako inapotea, inaharibika kwa sababu haujui neno ambalo limeandikwa katika ndoa, hujui. Kumbe wewe biashara yako inaharibika kwa sababu haujui neno la maandiko ya nini, ya biashara. Tunaelewana vizuri?
Amen.
Yaani haijalishi una ugomvi kiasi gani na mwenza wako, usijibu unavyojisikia, jibu kulingana ilivyoandikwa. Imeandikwa nini katika ndoa? Imeandikwa nini kwenye taifa? Nanisikia vizuri? Hata ukienda mahakamani kule umeshtakiwa, hawataangalia kwamba eti, jamani, mimi nimeonewa, nisaidieni. Hawaangalii, wanaangalia sheria imeandikwa inasemaje kuhusu hiyo shida, inaangaliwa hapo. Tunaelewana vizuri?
Amen.
Tunayashinda majaribu kwa sababu ya nini? Ya neno lililoandikwa. Yesu anajibu imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako, imeandikwa. Ukiwa unaumwa, changamoto ya afya, unaumwa, imeandikwa nini kwenye afya? Imeandikwa nini? Imeandikwa ufanye nini? Unanisikia vizuri? Haya, mnakosea wapi nini? Hamwangalii andiko linasemaje, hauangalii andiko linaagiza nini, yaani hujaangalia. Sawa. Lakini pia anasema hivi na uweza wa Mungu. Hamwajui maandiko na nini na uweza wa Mungu. Uweza wa Mungu ukoje? Mungu anaweza akatumia kitu cha aina yoyote kukuinua, chochote kile. Kuna watu wanazuia eti wamama wasubiri, hawajui uweza wa Mungu, hawajui maana hata mawe ni mtumishi wa Mungu, si ndio? Asema hivi, hata mkiwaambia hawa watu wanyamaze, hii miti itanisifu mimi, hii haya mawe yataniinua mimi haya. Kwa uwezo wa Mungu, Mungu anaweza akamtumia yeyote ukawa ni mlango wako wa kufanikiwa, yoyote. Ndio maana ukiyajua hayo duniani unaishi kwa heshima na adabu. Jana niliwaambia kwa nidhamu. Kwa nini nidhamu? Kwa adili, kwa sababu huwezi kujua Mungu atainua ni nini kikuinue, huwezi kujua. Haleluya, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mara ya mwisho, majibu ya majaribu. Jibu la kwanza, tafuta imeandikwa nini. Kama wewe umeajiriwa serikalini, una changamoto zako za ofisini, usiende kutafuta Biblia. Chukua mkataba wako ule wa kazi ule, waambie kwenye mkataba imeandikwa nini, imeandikwa kwenye mkataba huu nifanye nini. Usiwapelekee Biblia, kwa sababu contract yako sio Biblia, ni ule mkataba wako ule. Waambie tu, ninyi mnaniambia haya na haya na haya, lakini mkataba hausemi hivyo. Unagombana na mke wako na mume wako, mwambie tu, je, ndoa ndio inasema iwe hivi? Haya ndio maisha ya ndoa, imeandikwa iwe hivi? Yule mchungaji yule ambaye alifundisha semina ya ndoa, alikufundisha semina ya ndoa, je, ndo ametuambia tuwe hivi? Mnasema shida yenu nyinyi, mkiwa na mahasira mnasahau maandiko, unaongea tu kihisia, unaenda tu, usiende ende tu hivyo hivyo. Kumbusha maagano, kumbusha andiko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Katika maisha kuna kupanda na kushuka, si ndio? Kuna changamoto, kuna kupishana. Hata mimi napopishana na mke wangu namwambia tu, haya ndo maisha. Je, ndoa ndo nasema hivi? Ni hivi kweli? Mume wako ni ndio wa kumtendea haya? Hivyo basi, alafu maliza. Simple, maliza. Kwa sababu gani? Naishi kwa maandiko. Pale ambapo kuna nini? Kuna changamoto. Hata imetokea pia mama yangu labda huyo siku hiyo amenikwaza, namwambia tu hivi, mama, hivi ndio hivi kweli? Hivi ndio hivi? Hivi watumishi ndio tunakuaga hivi? Mwenyewe atawaambia. Na hata pia yeye mwenyewe siku mimi nimemkwaza, hivi ananiambia hivi, eti watumishi ndio wako hivi? Alikumbusha watumishi ndio wako hivi, ndio huwa wanatembeaga hivi. Hata kama una hasira kiasi gani, kwa sababu mimi ni mtu wa Mungu, nitarejea. Ah, ni kweli. Ah, basi yaishe, sameane, maisha yanaendelea. Watu wanaishi kienyeji, ndio maana maisha ni magumu. Una hela zako mwenyewe vizuri, wataka kusaidia watu, sawa. Maandiko yanasema nani wa kusaidia? Tuko tu wazi, masikini walio watakatifu. Sio kila mtu akusaidia. Ah, awe kwanza mtakatifu, amshike kwanza Mungu wako ndo msaidie. Shika kwanza Yesu wako vizuri, kwanza mshike vizuri, aache mabaya kwanza, alafu ndo msaidie. Haya, jibu la kwanza hilo, neno la nini? La andiko. Jibu la pili, soma sasa Mathayo 26:41. Rudia ule mstari. Jibu la pili la kushinda kila jaribu, la pili, soma.
Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni.
Kesheni mkiomba. Ishatoka hapo. Kesheni mkiomba, msije mkaingia majaribuni. Unasikia eh? Kutoka kwenye majaribu lazima uombe. Maombi gani? Ya mkesha. Wewe una hali yako ngumu ya maisha, alafu eti wala usiku mzima mpaka asubuhi, eti nitashinda na kabisa kabisa hivi kabisa, mna mstari wenu, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Oh, shuka hiyo umefunika umelala, unayaweza. Yesu alikuwa anakesha, anakesha akiomba, anakesha akiomba. Jamani, mimi nawaambia kila siku, kufanikiwa sio rahisi, sio rahisi. Mkiona mtu ameshika pesa zake sio rahisi, sio rahisi. Ukiona mtu ndoa yake imekaa sawasawa, sio rahisi. Na kabisa huwa nawaambia watu tena hasa nisiwataje. Ukiona ndoa yako imekaa vizuri, usidharau ya mwenzio. Kama ya mwenzako iko nani, iko kwenye ngalawa, wewe iache tu, iangalie. Ukisikia kucheka, kacheke ndani, kamchekee ndani, usimchekee kwenye ha ha ha, usichekee nje. Maana kuna watu ndoa zao zipo kwenye ngalawa. Unajua ngalawa, unajua kuna boti, kuna meli, kuna yachi, alafu kuna ngalawa. Hata kuna watu wengine ndoa zao au mahusiano yapo kwenye ngalawa, yaani hivi, yaani muda wote inazama, muda wote inazama.
Sasa usicheke ndoa ya mtu. Huyu mtumishi ndoa yake ipo kwenye ngalawa. Usimcheke. Ah. Haleluya. Ndio maana jana nikamwambia nidhamu ni muhimu, kwa sababu maadamu kama ana moyo, muda wowote atakushangaza. Yule ambaye unamwamini atakushangaza muda wowote. Bwana asifiwe sana. Kuna siku sitaki kuongea ni mtaa gani, sitaki kusema, nikaona jamaa mmoja yuko na mke wake wamezinguana ndani huko, mke amemkosa na sufuria, jamaa amemkosa na sufuria, akatoka, sufuria kavu tu, katoka nje kimbia, mke naye akaunga naye kaunga naye hapo nyuma na maneno, amekimbia, sitaki kusema ni wapi, amekimbia mpaka maeneo fulani hivi. Sasa mimi nikaangalia, nikawaangalia, nikawasikitikia tu, alafu Bwana wasaidie, kwa sababu najua mambo ya ndoa yalivyo, najua yalivyo. Haleluya. Sasa ukiangalia mtu wa hivyo anapita kwenye changamoto za ndoa, hatafuti maombi, hatafuti prayer, hatafuti kuomba kabisa. Umeona mume wako haeleweki, mfanyie maombi hata ya mkesha, mpigie prayer hata za mkesha. Nitawaambia hii ya mwisho hapo, na nisikia vizuri eh? Una hali yako mbaya ya umasikini, ya ufukara, usilale, tenga masaa yako usiku, amka, omba, mwambie Bwana. Kwa mfano sasa hivi kuna maombi ambayo nimeanza, nataka Bwana atupeleke hatua nyingine, hatua nyingine ya maisha, na tutaenda tu, tutaenda tu, ila tu kwa yule ambaye yuko tayari, yuko na nini na yuko radhi, yaani roho yake iradhi na mwili pia uradhi, sio udhaifu. Utaenda, hata mimi nitaenda, maana mimi ni mtumishi kiongozi, kwamba tunaenda wote wapi kufanikiwa, yaani tunaenda wote hivi, yaani haya twendeni wote, tunaenda hivi. Mimi ni mtumishi kiongozi, sawa sawa eh? Kwa hiyo maombi yanakupa nini? Yanakupa nguvu. Ukiwa muombaji, kuna saa hata jaribu linaamka, Mungu anakutia nguvu, uharibu hauharibu. Taifa limekukosea, kiongozi wako amekukosea, kwa sababu wewe ni muombaji, una nguvu, una stamina ya kutulia, kutulia hivi. Kaangalieni watu wote ambao kwenye changamoto huwa ni wakimya, hawaongei. Chunguza, utaona wana miungu yao, wana maombi yao, au wana miungu yao, au wana waganga wao. Kwa saa ikifika ya kuharibu, miungu inamwambia "Shh, shh, kimya", au anakosa la kuongea. Kwa sababu gani? Ni mtu wa maombi. Narudia tena mara ya pili, ukitaka kushinda jaribu lolote, kuwa muombaji. Maombi gani? Na kukesha. Jiwekee tu saa 4 usiku unaamka unaomba, 7 usiku unaamka unaomba, 9 usiku unaamka unaomba, umaliza kila siku. Alafu omba ukimaanisha, alafu uniambie isiwe, lazima iwe, lazima iwe. Jiwekee tu saa 4, labda umeshakula saa 2 ile ugali wako au wali wako vizuri, au ndizi zako umeshakula umeshiba, si ndio? Saa 4 ile kabla hujalala, omba ukimaanisha. Baada ya hapo nenda kalale zako. Amka saa 7, jilazimishe, amka, omba tena, au saa 9 na saa 10, mara tatu kwa usiku. Yaani umeshindwa sana, basi mara mbili, saa 4 na saa 9. Amka, ombea jambo lako kwa kumaanisha, utaona linajibiwa. Hii system mama anaijua vizuri. Mama alikuwa anaomba kuanzia anaamka saa 9 anapiga mpaka saa 12 asubuhi. Yaani kipindi chote tuko Tanga huko, yaani usiku kama sana anawasumbua, anaomba tu mfululizo rrrr, hivyo. Yeye anajua maeneo ambayo tumeyapitia magumu sana, magumu sana. Nyie hamjui. Ah, mnajua bana, sababu mnajua mnajua. Haleluya. Ndio, malizia ya mwisho, malizia ya mwisho. Hii ndio kubwa kuliko sasa hii. Mathayo 26 Hebu anzia 42 mpaka 45.
Akaenda tena mara ya
Akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu,
akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke nisipokunywa,
ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa, nisipokinywa,
mapenzi yako yatimizwe.
mapenzi yako na yatimizwe. Haleluya! Hapo hapo tuishia. Ukiona kuna jambo umepambana nalo huliwezi, sawa eh? Acha litimie, acha litimie. Na nisikia vizuri eh? Acha mapenzi ya Mungu yatimizwe. Na nisikia huyu mwanaume kila siku anakuambia na kuacha na kuacha, tulia, tulia, usibishane, acha mapenzi ya Mungu yatimizwe. Bosi wako kila siku anakwambia utaondoka, utaondoka, we tulia, usibishane, acha yatimizwe. Shida yetu sisi hatuachi akatimia, acha atimizwe, acha. Kuna kusudi la Mungu hapo, lipo, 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 nakwambia lipo. Jaribu likija, angalia mapenzi ya Mungu yako wapi, afu kakae hapo. Lugha rahisi, jaribu likija, angalia na kusukumia wapi, sawa, nenda, nenda kule ambako unasukumiwa, nenda, usiwe mbishi, nenda, nenda tu. Maana hata Yusufu ndivyo hivyo, kaka zake wamemchukua wakaenda kwa shimoni kule, alitulia tu, tupa shimoni akatulia. Wanamuuza, ametulia tu. Acha mapenzi ya Mungu atimizwe. Anauzwa, ametulia tu. Anaingia kwa Potifa, mke wa Potifa anamfanyia vitendo vya ngono, akakimbia zake gerezani, ametulia tu, ametulia tu. Majaribu haya, ametulia tu. Kumbe yale majaribu kuna mahali anafanyaje, nampeleka. Siri alistahimili tu, alitulia tu. Majaribu yakija, usihangaike, tulia, tulia. Unasema vibaya, tulia, acha waseme, acha waongee, acha waseme, huyu ni hivi, ni vile, ni vile. Acha, acha waongee, wape ruksa, ongeeni, sema, semeni, semeni, siwazuii mimi, semeni. Hata mimi pia kuna kipindi hapa wanakusema vibaya, unasingiziwa hili kabisa. Mwingine anayekusingizia ni mtu wako hapa hapa karibu, anasingizia singizia uchafu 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 wenyewe ukiangalia haupo, lakini una sawa, acha iendelee. Mpango wa Mungu utafanyaje? Atimia tu. La Mungu utafanyaje? Atimizwa tu. Usitafute kujitetea, maana saa ya nani ikifika ya Ibilisi, mwache Ibilisi afanye kazi yake, sawa eh? Alafu ngojee Mungu. Hebu malizia hii ngapi ya 45, malizia hapo, alafu tuombe.
Akawaacha tena, akasema, akaomba mara ya tatu, akasema, akasema maneno yale yale yale.
Akawaacha tena akasema, ehe, akasema
Kisha akawajibu wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa, mpumzike. Tazama saa imekaribia, na mwana wa Adamu anatiwa katika mikono ya wenye dhambi.
Mikononi ya wenye dhambi. Yesu alitulia. Umeona hapo eh? Huu ni Yesu wenu, alitulia. Saa imefika sasa, wanamchukua Yuda na msaliti, anachukuliwa pale. Alitulia Yesu, alitulia. Wenye dhambi wakamchukua. Hili jambo hata mimi nililifanya. Kama najua tu jaribu likija, ili uvuke, tulia, tulia. Hata mimi nilifanya jaribu langu lile, tunakumbuka eh? Nilitulia. Kelele ilianzia hapo nilipoingia tu kwenye gari hivi, nikatulia, tuli tuli, pigwa ngumi vizuri, umetulia tu hapo, tulia hivyo, na pingu zako nyuma nyuma hivi, na nisikia vizuri, katulia tuli. Utuambie hivi, nasema tuli, pigwa viboko, tuli tuli, kutulia tu, sababu nini? Ndio siri ya kuvuka hapo. Si nimevuka? Si nimevuka? Wale ambao walichukuliwa hawakutulia wapo? Hawapo, sababu ni siri, ni siri hii. Jamani, nawaambia ukweli, Mwanadamu hata awe mbaya kiasi gani, ana moyo, ana moyo. Yaani mwanadamu hata aweje, ile namna ya utu ipo. Ule utu ukija tu ukionekana, kama kuna uovu ulikuwa ufanyike, unaahirishwaga, ipogo. Narudia, mwanadamu yoyote hata mbaya kiasi gani, kuna saa ikifika, kuna kautu kapo. Nakwambia hata yule mke wako yule ambaye au mume wako umeona afia hafai, si ndio? Ni mwanadamu huyo, ana moyo. Kuna saa utu unamjia, ila huo utu unaanzia wapi? Kwako wewe unayejaribiwa. Ukiona nini? Na utulivu. Ukiona mume wako anakuja juu, wewe tulia, kuwa na utulivu. Kuna saa yeye mwenyewe kwa kweli, hapana kweli. Hata kama huyu mama kweli unayomfanyia haya, hata Mungu apende. Mke wangu naomba unisamehe kabisa. Lakini wewe ukiruka naye ukajiunga bando la mwezi mzima la kuongea, uko naye tu hivi hivi, au unaharibu. Kuondoa jaribu, jibu la tatu ni utulivu. Kama Yesu alitulia tu, chukua mijeledi, ametulia tu. Temea mate, ametulia tu. Piga nyundo, ametulia. Anajua, nitafufuka tu, nitafufuka. Bwana asifiwe sana. Haya ndio majibu matatu. Mimi pia nayatumia haya, nayatumia haya, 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 nayatumia haya, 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 matatu haya: neno, maombi, utulivu. Haya matatu haya nayatumia mimi haya. Siku sina hata 100 natulia, sihangaiki, natulia. Naambia Bwana nifanyie connection hapa, sina hela. Kwa mfano labda sina unga, Bwana hapa sina hata unga ndani, wanangu nakula nini? Sawa Bwana nifanyie connection. Naomba zangu vizuri, natulia. Omba na kutulia, sihangaiki hangaiki ovyo, si nimeingia kweli, hapana. Saa ya saa panaibuka connection, umeenda. Sigombani na mtu, sibishani na mtu, hapa tukutulia tu. Haleluya! Naomba usimame tuombe kuvuka majaribu, uvuke majaribu. Lakini pia leo tutaombea Bwana akupe wito wa hatua nyingine sasa. Bwana akuite, akuite kwenye hatua nyingine ya maisha, hatua nyingine ya uchumi, hatua nyingine ya afya. Yaani leo pia tutaombea wito. Nafikiri pia kesho nitaongea vizuri, lakini tunaanzia leo kuomba kwa sababu tayari pia kuna maono ambayo tayari yamekuja ya kuitwa itwa, watu kuitwa kwenye baraka zao. Sawa, funga macho yako vizuri, sema: Ee Bwana Yesu, niko mbele zako, naomba uniwezeshe kuweza kuyashinda majaribu yote niliyokuwa nayo. Bwana Yesu, jaribu hili nililokuwa nalo, Baba niwezeshe, nipe nguvu ya kuvuka, nipe neno la kuvuka, nipe utulivu wa kuvuka. Sema, jaribu langu la uchumi, la afya, la kijamii, la mahusiano, la taifa. Sema, ee Bwana Yesu, nipe neno la kuvuka kwenye jaribu langu, nipe uweza wa kuvuka kwenye jaribu langu. Sema, ee Bwana Yesu, nipe nguvu ya kuvuka jaribu langu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sasa endelea kuomba kila mmoja, endelea kuomba hapo ulipo sasa. Bwana akupe neno, Bwana akupe nguvu, Bwana akupe utulivu. Kila mmoja anza kuomba, anza kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ninaomba neno sasa, naomba neno ee Bwana kwa watu wako kwenye audio, kwenye video. Bwana Yesu, naomba sasa ukaachilie neno, ukaachilie neno, ukaachilie neno, ukaachilie neno la kuvuka, la kuvuka, la kuvuka, la kuvuka kwa jina la Yesu Kristo, neno la kuvuka jaribu, ukavuke, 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 vuka, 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 vuka katika uchumi, uvuke, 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 uvuke katika ndoa, uvuke, uvuke, uvuke kwenye mahusiano, kwenye pesa, uvuke kwenye upako, utumishi wako, uvuke, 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 uvuke katika jina la Yesu Kristo. Bwana, nipe neno, nipe neno, nipe neno, nipe neno la kuvuka, la kuvuka, la kuvuka, la kuvuka katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Sema, ee Bwana Yesu, naomba unikutanishe na mtu wa wito wangu. Ee Bwana Yesu, nipe wito wa kutumikia wewe katika jamii yangu, kwenye familia yangu, kwenye taifa langu, kwenye kanisa langu. Sema, ee Bwana Yesu, nipe wito, nipe wito, wito wako sasa ukanijie kwa jina la Yesu. Sema, nakataa kila aina ya wito wa kuzimu kwangu usije kwa jina la Yesu. Wito wa kuitwa na shetani aliye kuzimu, sema na ukataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wito wa uchumi wa kuzimu ninaukataa kwa jina la Yesu. Wito wa afya ya kuzimu, sema nakataa kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, nipe wito wa kuinuka kwa jina la Yesu. Sasa anza kuomba kila mmoja, Bwana akupe wito, ukasikia wito sasa, ukaitwe, ukaitwe, ukaitwe. Aidha ni mtu akuite, kama ni kazi ukaitwe kwenye kazi, kama ni biashara basi upate wito biashara. Bwana akupe wito, akupe wito, akupe wito. Kama ni mahusiano basi upate wito wa mahusiano kwa jina la Yesu. Baba, nipe wito, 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 wito. Bwana nipe wito, nipe wito, nipe wito, nipe kuitwa, nipe kuitwa kwenye utukufu wako. Bwana nipe kuitwa, nipe kuitwa. Baba, nipe kuitwa kwenye utukufu wako, kwenye meza yako, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Nakataa kila aina ya wito wa shetani, wito wa uharibifu, wito wa mauti, wito wa vifo, na ukataa, na ukataa, na ukataa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa uweza wako na ukuu wako. Haleluya, amen. Funga macho yako. Bwana Yesu, naomba sasa. Bwana Yesu, naomba sasa kwa ajili pia ya ratiba ambayo huyu mama, huyu baba, huyu kijana atajiwekea ya kusogea mbele ya uso wako. Bwana Yesu, ukawawezeshe watu wako sasa waweze kutembea katika wito wako. Bwana, wakatembee wito wa afya iliyo njema, wito wa afya iliyo njema, wito wa uchumi, wito wa baraka, wito wa kanisa, wito wa taifa. Bwana Yesu, tujalie sasa huo wito ili tukuinue wewe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Bwana Yesu, tuwezeshe tukavuke kila majaribu yaliyoko mbele yetu tunayoyajua na tusiyoyajua. Bwana, tukayavuke. Baba, tuwezeshe, tuwezeshe mfalme wa amani, maana sisi bila wewe hatuwezi, bila nguvu zako Bwana hatuwezi, bila maneno yako Bwana hatuwezi, bila mapenzi yako ee Yesu hatuwezi, bali Bwana tuwezeshe, tutie nguvu, tutie nguvu, tutie nguvu, taifa letu litie nguvu, jamii zetu zitie nguvu, ndoa, mahusiano yatie nguvu, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Naomba ukae, alafu ushike sadaka yako vizuri. Kama ukujaliwa, basi kuna mtu mmoja ameweka moyoni, nikuombee. Haleluya. Bwana Yesu, nakuja mbele za uso wako kwa ajili ya watu wa hapa Arusha, watu wa kule kwenye video na watu hapo kwenye audio na kule YouTube. Bwana ukatubariki, Bwana ukatuinue kwa sadaka hizi ambazo tumeshika mikononi mwetu, zaka zetu, dhabihu, shukurani. Basi Bwana ukatuinue katika msimu huu wa maombi haya. Bwana Yesu usitupite, Bwana usitupite, tukuone wewe Yesu. Nami naomba Bwana, ikiwa mtumishi wako kwa madhabahu hii ya huduma ya Kristo ambayo Bwana umetujalia mimi na watu hawa na kundi hili ambalo umeweka mbele yangu, Bwana usitupite. Yesu usitupite Bwana, usitupite Bwana, usitupite e Bwana. Kila mmoja e Bwana aushuhudie ukuu wako katika maisha yake, katika jina la Yesu. Haleluya, amen.